Ndugu zangu, kama mnavyojua, tukio hili lilipotokea nilikuwa tayari safarini kule Brazil kuiwakilisha nchi yetu kwenye mkutano wa wakubwa wa dunia, mkutano wa G20. Lakini nilipokea taarifa za kina kuhusu kinachoendelea na nimekuwa nikifuatilia zoezi la uokozi na kutoa maelekezo kwa karibu zaidi. Leo nimekuja kujionea mwenyewe na niseme tu kwamba tukio hili baada ya kuliona lilikuwa kubwa sana na la kutisha. Tumeshapatwa na majanga Tanzania makubwa, lakini hili nalo ni janga kubwa sana. Aidha, nimefika hapa na maelezo niliyopata, nimeona ari na umoja wa Watanzania tunapopatwa na majanga kama haya. Janga hili nadhani toka mimi mmenikabidhi kuwa mkuu wa nchi hii, nadhani hili ni janga la tatu. Tulikuwa kule Manyara na hili na janga jingine, lakini katika majanga yote tumeona Watanzania wanavyojitoa Watanzania wa maeneo yote, wa serikali, wa sekta binafsi, wafanya biashara, raia wa kawaida, wote tunajitoa kusaidia katika majanga haya. Kwa niseme kwamba kazi tuliyoifanya kama Watanzania ni kazi kubwa iliyofanywa kwa ushirikiano, bidii na weledi mkubwa ili kunusuru wenzetu. Na niwashukuru sana wote walioshiriki kwenye zoezi hili.